Kwa majina ni Katana 1GB hapa. Kuna tangazo nilikuwa nataka kuweka leo ikiwa siku ya Alhamis. Leo mimi nilikuwa nimeweka tangazo la kwamba kutakuwa na maandamano, na yale maandamano ni ya amani ya kuhusiana na ardhi, na haya maandamano yalikuwa yatakuwa Mombasa County nzima. Wale ambao mashamba yao yanadhulumiwa, ikawa leo ilikuwa ni tuandamane, lakini nikahairisha kwa sababu hivi leo tunavyosema anti yangu tu anazikwa pale Kilifi, na ni Mheshimiwa Kai tu amenipigia simu nikiwa Mavueni akanielezea hii habari ya kuvamiwa. Imebidi niache mazishi ya anti yangu, nimerudi. Lakini nataka kuwatangazia watu wa Kisauni na Mombasa nzima, siku ya Jumatatu saa 3 tutakuwa na maandamano makubwa sana. Ikiwa shamba lako halina hati miliki, kuna bwenyenye anajidai shamba lile ni lake, ama unalipishwa ground rent, ama kivyovyote vile unatatizika kwa shamba. Mombasa government iliweka kupitia hawa waheshimiwa wamekuwa hapa, walipitisha kitu inaitwa Ardhi Fund. Kwa hivyo tuna maandamano ya kuulizia hii Ardhi Fund itatusaidiaje, ama wakazi wa Junda hamutaki title nyinyi? Wangapi wanataka title nione kwa mkono? Kwa hivyo siku mimi naongea kama kiongozi wenu hapa Kisauni, siku ya Jumatatu saa 3 tutakutana Makadara Ground. Boss, hiyo maandamano itakuwa babu kubwa, kwa sababu Mombasa County nzima tutakuwa tunapatana pale. Ikiwa utapata shati ya white vaa uje. Firimbi nimenunua za kutosha za watu 7,000. Njoo upate firimbi yako, tupate hati miliki, kwa sababu mashamba yetu, maisha yetu na ndo kura zetu. Ni lazima tusimame na kupigania mashamba yetu, maana ndiyo maisha yetu. Kwa hayo machache, lazanitwe. Haya.
Yes.
Tuliona baadhi ya viongozi ama waziri wa ardhi amekuwa na vikao na baadhi ya ma MCAs katika kaunti ya Mombasa ofisini mwake.
Yes. Yes.
Labda hii inaashiria nini? Sauti yako imesikika ama ni vipi?
Personally mimi ni member katika kamati ya ardhi, na mtanisamehe kwa sababu hata hivyo vikao sikuvienda kwa sababu maana yake sivioni. Hivyo vikao ni vya PR kwa sababu department ya lands ina ratiba, ina makaratasi yote kupitia the Ardhi Fund Chair Bwana Ibrahimu Kidata ambaye ni mkaazi wa huku Junda, ana ripoti ya mashamba yote. Kwa hivyo anajua shida hii, hii shamba hii na shida hii. Sasa kilichobaki ni PR inachezwa huku na huku. Juzi tulifanya mkutano na department ya ardhi, na department ya ardhi ilikuwa pale pale ina kamati ya Ardhi Fund. Tukauliza hii kamati ya Ardhi Fund kwa hivi sasa tokea tupitishe hii sheria ya Ardhi Fund ni zaidi ya mwaka mmoja. Je, tunauliza hii Ardhi Fund ina shilingi ngapi sasa kwa account? Kilichoniudhi mimi kama Katana ni kwamba tunaambiwa Ardhi Fund hata akaunti yake ilifunguliwa jana. Sasa hizi pesa ziko wapi? Muna shilingi ngapi? Wakatuambia hata kwa akaunti hakuna hata ndururu. Huku nyanjani tunaambiwa itakuja inunue mashamba. Haya, huna kengba kaukengba ho. Kwa hivyo ndo maana tumeonelea ni vizuri tumtafute gavana atueleze, na sisi hatuna vita na mtu. Gavana tunampenda, lakini tunataka mtu akiahidi kitu pale bunge ni lazima kitu kile kifanyike. Na nimshukuru huyu Mheshimiwa Kai, alikuwa miongoni ya wale watu waliotembea na mimi. Tulitembea kuanzia tauni mpaka ofisi ya gavana ya Nyali, na tukauliza tu kwa upendo, gavana, watu wetu wanatuuliza maswali ya kuhusu kuwasettle na title deed, lakini shida ni kwamba hatuna majibu, kwa sababu ulisema wewe utawapa, nataka kufikia saa hii ni mwaka mzima. Ma MCA wote 42 ndani ya bunge, wao pia kwao mashinani wana shida ya mashamba na wameulizia, lakini hawajapata swali la maana. Ndio maana ma MCA wote wakishirikiana na Mombasa County nzima, kama una shida ya mashamba jitokeze. Usipojitokeza, watakaojitokeza watatetea mashamba yao nao watapata title. Asante.
Huyu ni aspirant wa Junda, so madamu amefika, acha azungumze.
Ngoja niongee kwanza alafu ongee.
Haya.
Haya, hamjamboni. Kwa majina mimi naitwa Sabrina, Mimi ni mwanaharakati wa siasa na ni sapota wa chama chetu tawala cha UDA. Nimekuja hapa kwa sababu kusikia mambo ya mdogo wangu Kai, na ni wa chama yetu, ni MCA wetu wa UDA, amevamiwa. So bwana Kai, mimi nimekuja kukupa pole, na kitendo kilichotokea hapa leo mimi na kilaani kama mama. Ni kitendo cha aibu kuja kuvamia mheshimiwa ambaye hana ukuta, hajajenga ukuta, hana geti, na kwake ni 24 hours. Wananchi wa Junda wakimtaka wanakuja wanampata. Kwa hivyo mtu yoyote aliyepanga kuja kumuua Kai na familia yake, leo tunamkemea na shetani amshinde. Na niko hapa nawakilisha Hassan Omari Sarai, ndio gavana ambaye ni mtarajiwa. Kwa hivyo nawaomba wakazi wa Junda, mwaka ujao 2027 mweke Sarai kwa kiti. Hizi shida zote za insecurity Kisauni zitaisha. Asanteni.
Hamjambo wanajunda. Kwanza kabisa ndugu yangu Kai, pole sana. Mimi nimepata habari, nilipita hapa asubuhi na sikujua kama haya yamefanyika. Siasa si chuki, na siasa hakuna enmity kwa siasa. Sasa kama huyu mheshimiwa anavamiwa na hapa kwake ndio tunakuja, hiyo si vizuri. So napenda kukemea kitendo kama hichi, ili sisi wananchi, tafadhali vijana tusitumike. Kuna siasa leo na kuna maisha ya kesho. So tusichukue siasa kama chuki na usikubali kutumika. Tafadhali Kai, pole sana. Mimi kama aspirant wa Junda nimekuja hapa kusema na wewe. Pole sana na tuko na pamoja na wewe. Na mtu ambaye amefanya hiki kitendo, kwa hata mimi kumaanisha mimi pia siko safe. Kwa niko na pikipiki pale, nitavamiwa. Tafadhali vijana tusikubali kutumiwa na wanasiasa. Kama kuna difference, you can have difference in politics, but not someone's life. Sasa mkimuua mtafaidika na nini? That should not be the case. Let it be a clean politics, not of searching someone's life and interfering the family. Thank you very much.
Mimi kwa jina naitwa Milano.
Mimi naitwa Mheshimiwa Mishi Mboko, mbunge wa Likoni, na mimi pia na subscribe. Na naambia watu pia waweze kusubscribe kwa Captain Nyota TV. Asanteni, karibuni. Mimi naitwa Mheshimiwa Mishi Mboko.
Au sio?
Habari zenu?
We! It's your boy Winter.
Habari zenu tena.
Hi guys.
Uni Steve Baba mazee.
This is your girl Aisha the Gazelle.
This is Ricky Melodies kutokea Mijikenda Kings Band.
Echo 254.
K-Tozi.
Naitwa Noli Wilson Rae, Zidi kutizama Captain Nyota TV.
yule gospel singer.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Stop viewers.
Subscribe to
Captain Nyota TV.
Unapitwa nini?
Na naambia watu pia waweze kusubscribe.
Endelea kutizama Captain Nyota TV.
Ndo manake.